Asanteni sana kwa kupata nafasi hii kwa ufupi sana kuzungumzia thamani ya hii wiki ambayo ni wiki ya sheria. Ni wiki inayowapitisha wananchi kwenye masuala yanayohusu haki zao, na kwamba kwa hapa Dodoma wananchi wanapata nafasi na fursa ya kuja kujifunza, lakini hili ni tukio la nchi nzima katika maeneo mbalimbali. Sehemu ile ambayo tuna mahakama kuu zimeandaa mambo haya na wananchi wapite kwenye maeneo hayo waweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na haki zao, na hasa kufahamu sheria ni nini, wapi ulichanganyikiwa ukashindwa kuelewa. Ukifika pale utakuta maafisa wetu wako pale wanajaribu kuwasaidia wananchi. Shule ya sheria ambayo iko Dar es Salaam, kimsingi baada ya ofisa kwenda mwanafunzi amemaliza chuo kikuu amechukua kada ya sheria, tunampeleka kwenye chuo chetu kwenda kumwekea vitu ambavyo ni kama instrument za kufanya kazi. Kwa hiyo anapata cheti ambacho kinamruhusu anaweza kuwa wakili wa serikali, anaweza hata wanapomchukua kwenye utendaji wa aina nyingine yoyote, kile chuo kinakwenda kumuimarisha uwezo wake. Tuna ofisi ya mashtaka. Ofisi ya mashtaka na ofisi ya wakili mkuu wa serikali ni taasisi ambazo hazina muda mrefu sana katika utendaji kazi wake, lakini zina muda mrefu kwa sababu zilikuwa zinafanya kazi chini ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na baada ya kuona umuhimu tumezigawanya hizi ili ziwe na mamlaka angalau zinazoweza zikafanya kazi kwa kujitegemea. Kwa hiyo ofisi ya mashtaka ilijieleza kazi zake ni kurahisisha mahakama kufanya kazi yake kwa haraka zaidi. Pengine ina asesi ile kesi na kuitolea maamuzi kwamba haina vigezo vya kwenda kuendelea mahakamani. Na kwa hiyo katika kipindi kifupi hiki tumeweza kufanya kazi kubwa sana ya kupunguza hata msongamano wa magerezani, kwa sababu kesi nyingi sana zimeondolewa kwa kukosa vigezo, lakini nyingine zimekuwa ni usuluhishi nje ya mahakama. Hivi vitu vyote hivi vimesaidia sana, lakini ofisi hii ya mashtaka imekuwa ikifanya kazi hizo. Nilivyoeleza kwa wakili mkuu wa serikali, naye bado hana muda mrefu sana katika kujitegemea, lakini ni taasisi iliyogawika kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini vinginevyo tunaendelea kujengeana uwezo. Katika kipindi hiki kifupi, kwa mfano cha miaka 4 ya PCCB, DPP, karibu trilioni 15 zimeokolewa katika nchi hii, ambazo hizo zilikuwa ziende mahali ambapo hapastahili. Kwa hiyo utaona umuhimu wa hivi vyombo, trilioni 15. Na kwa kipindi cha miezi 6 hii, wakati jana nabadilishana mawazo na DPP, wameokoa karibu milioni 200 na kitu, bilioni 200 na kitu. Hii hatua ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo vyombo hivi vikiimarika, uchumi wetu utakuwa na ustawi wa wananchi utakuwa mkubwa sana. Lakini kama tulivyo sisi kama wizara, hapa nilipo, sisi ndio wasimamizi wa hizi taasisi nyingine zote, kwa maana kwamba kuwawezesha, kujitahidi kila tuwezavyo kuziwezesha hizi taasisi zote tulizozisema zilizoko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, kuzijengea uwezo ili ziweze kutekeleza